Naomba tukae.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi na washiriki, kwa kuwa taifa liko kwenye msiba mzito wa wafanyabiashara na leo tuna kongamano la kitaalamu la wafanyabiashara, mridhie tusimame dakika moja tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele za haki. Mungu aziweke roho za marehemu peponi. Amina. Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, mbunge, waziri wetu wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mwenyeji wetu, ndugu Kaspari Muya, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Alhaji Jabir Shekimweri, mkuu wa wilaya ya Dodoma, Dr. Kennedy Hosea, kaimu mwenyekiti wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, wajumbe wa bodi ya uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Kanali Simba Kalia, mkuu wa mkoa mstaafu, wajumbe wa bodi ya taaluma ya Chuo cha Elimu ya Biashara, Dr. Hanif, mkurugenzi wa biashara, Profesa Eda Tangi Luoga, mkuu wa Chuo cha Elimu ya Biashara, na leo pia tunashukuru tuko naye Profesa Emmanuel Jema, mkuu wa chuo mstaafu aliyefanya kazi mzuri sana, tumpigie makofi. Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya, ndugu washiriki wa mkutano huu, wataalamu na wasomi ambao mnaendelea vyuoni, watoa mada na watafiti wote, wana vyuo vya biashara Tanzania ambao pia mko hapa kwa uwakilishi, wanahabari, viongozi wa dini, wageni waalikwa, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na viongozi wote mlioko hapa, nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema na kutekeleza majukumu yetu, tukitambua kwamba tunao wenzetu wako hospitali na wengine wametutangulia mbele za haki. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya afya na leo tunakutana hapa tukitoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye kongamano hili la tano la taaluma ya maendeleo ya biashara hapa nchini, ambalo litatuwezesha kujifunza na kutuongoza katika kuimarisha elimu ya biashara na uchumi kwa ujumla wake. Niwapongeze sana kwa dhati waratibu wa kongamano hili. Nilipoingia hapa nimekuta ukumbi umejaa. Sikutarajia kukuta watu wengi kiasi hiki. Hii ni ishara kwamba imeratibiwa vizuri, imejumuisha wadau wote wataalamu wa sekta biashara, na kupitia kongamano hili na mada ambazo zimeandaliwa, tunaamini mjadala utakuwa mzuri utakaoainisha bainisha matokeo mazuri kwa maana ya mafanikio, changamoto, lakini pia mtaandaa mapendekezo ambayo mnaweza kuyafikisha serikalini kwa utekelezaji. Uanzishaji wa kongamano hili ni ubunifu tu mkubwa mlionao kwenye taasisi.
ambao pia unatoa fursa za wadau wa sekta ya umma na binafsi kukutana pamoja kwa lengo la kubadilishana uzoefu, ujuzi, lakini kufanya tafakari ya mafanikio na kuainisha changamoto ambazo mmekutana nazo wakati wa utekelezaji kutoka kongamano la 4 lilipoisha hadi leo, na kuona fursa zilizopo kwenye biashara hapa nchini, kufungua nafasi, fursa kwa wanaotaka kuwekeza kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, mtakumbuka kongamano hili mgeni rasmi alikuwa amealikwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kutokana na majukumu yake kuwa mengi ya kimataifa na ndani ya taifa hili, amenituma kuja kumwakilisha, na hivyo basi amenituma pamoja na kuleta salamu kwenu wataalamu wa sekta ya biashara na wote mloko hapa. Mheshimiwa Rais anafurahishwa kuona sekta ya biashara sasa hivi inashamiri chini ya mipango yenu, mikakati. Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri kila siku kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa na Watanzania ambao wanawaza kufanya biashara kwa lengo la kujipatia uchumi, na ana matumaini makubwa na kongamano la leo kwamba litatoka na maazimio ambayo pia mengine itakuwa ni mapendekezo kwa serikali yetu. Salamu hizi za Mheshimiwa Rais pia nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye anawapongeza, anaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na sekta ya biashara nchini, na hasa ikitoka kwa wataalamu ambao ndio nyie. Na yeye pia anasema anamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye mpango mkakati wa kuboresha biashara hapa nchini ambao nyie leo mtaujadili kwa kina. Ndugu washiriki, kongamano la maendeleo ya biashara kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu linatoa nafasi hasa kwa wanafunzi, taasisi zenyewe za elimu, wataalamu wa sera ambao pia wametutengenezea na sheria na kanuni za uendeshaji biashara nchini, huku sera hiyo na hizo sheria zikiwaongoza wajasiriamali nchini na wadau kwenye sekta hii kuimarika. Lakini pia kongamano hili la leo la maendeleo ya biashara, kama nilivyosema awali, litaonyesha mazingira ya ufanyaji biashara hapa nchini na uwekezaji wake. Litaeleza namna ambavyo tumefikia mafanikio toka mkakati huu ulipoanza na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuimarisha mkakati wa kufanya biashara kwa lengo la kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nyie mtafanya kazi hiyo ya kufanya mapitio ya sera zetu tulizo nazo, sheria zilizokuwepo, kanuni zinazoruhusu wajasiriamali kuingia kwenye biashara. Nirudie tena, tumieni mjadala huu vizuri. Semeni mwenendo wa kibiashara nchini mmeuona, matamanio ya kiongozi wetu wa nchi mnayafahamu. Wapi tuimarishe? Tunatarajia kusikia kutoka kwenu. Na kwa kuwa mmefanya tafiti, basi tafiti hizo tunazihitaji ili matokeo hayo ya tafiti sasa tuyapeleke kwenye utekelezaji badala ya kubaki kwenye makabati. Kwa tunaamini haya yatatufanyia kazi. Ndugu washiriki, manufaa mahususi ya kongamano hili ni pamoja na kutoa fursa kwa washiriki kujifunza kutoka kwa wataalamu na wanazuoni katika sekta ya biashara, lakini pia kuna kupanua maarifa yao kuhusu mwelekeo wa kisasa wa biashara, mbinu za usimamizi na mbinu bora za utendaji kwenye sekta ya biashara. Ya pili, kongamano hili litakuwa ni jukwaa kubwa la kutengeneza mitandao, network, ambapo washiriki wanaweza kuungana na wataalamu, wafanyabiashara na wanazuoni kutoka sekta mbalimbali za kukuza ushirikiano katika fursa za biashara na sasa na za baadaye. Kongamano hili vile vile linaweza kusaidia kuboresha mifumo yetu tulionayo kwenye elimu kwa kutoa maoni na mikakati ya kisasa ya walimu na wanafunzi wa elimu ya juu ambao pia mmewaalika hapa, nao watapata nafasi ya kueleza yale matarajio, mpango uliopo, wapi wanaona kuna mapungufu na paimarishwe. Kwa hiyo ushiriki wa wanafunzi wetu kwenye kongamano hili ni muhimu sana, na nikupongeze mkuu wa chuo na timu ile ya wataalamu mlioamua kuwashirikisha na kuwaleta kwenye kongamano hili. Hongera sana. Lakini nimeona pia leo mmealika wageni kutoka nje. Maana yake nini? Kongamano hili linahitaji pia kupata uzoefu wa mataifa mengine ya namna wanavyotekeleza sera zao, sheria zao, matumizi ya fursa za kiuchumi katika kufanya biashara kwa watu wao. Lakini pia mtapata kuelewa na masoko na mabadiliko mbalimbali katika nyanja za kufanya biashara. Huku wasomi mtajiimarisha katika kuhakikisha kwamba tunapata kujua ni maeneo gani yanahitaji kujenga mahusiano ili kufanya biashara sasa kidigitali. Biashara sasa zinafanywa ukiwa Tanzania, unanunua mali kutoka nchi za mbali, mzigo unakuja, unafanya biashara, unalipa ukiwa huku huku. Kwa hiyo haya nataka pia yatumike katika mjadala na tuone teknolojia mpya, mahitaji ya wateja, na hivyo kuwezesha kuwa na mikakati ya kisasa ya kufanya biashara. Kongamano la mwaka huu 2024 lina kauli mbiu, na kauli mbiu hii inasema mazingira wezesha biashara kwa maendeleo jumuishi. Kauli mbiu hii inatufundisha umuhimu wa kujenga mazingira ya biashara ambao pia atawezesha maendeleo ya kila mmoja bila kubagua, ili kila mmoja huyo aweze kushiriki katika sekta ya kiuchumi. Kauli mbiu hii pia inaeleza kwamba ili uchumi wa taifa uwe endelevu na wenye ufanisi, ni lazima tuzingatie usawa wa kushiriki wa jamii nzima katika shughuli za kiuchumi. Kauli mbiu hii inaimarisha ili kuwa na maendeleo jumuishi kupitia biashara. Na ili iweze kufanikiwa ni muhimu kuondoa vikwazo kwa wajasiriamali wadogo, wanawake na makundi maalum, lakini na makundi mengine katika jamii, ili waweze kufaidika na fursa za kibiashara zilizopo hapa nchini. Mazingira wezeshi yanahusisha utawala bora, sheria rafiki za biashara, miundombinu imara ambayo ni muhimu katika kukuza biashara. Kwa serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba haya tuliyoyazungumza hapa, miundombinu imara, sheria za kufanyia biashara, namna kukuza biashara, milango ya kupanua uwekezaji kwenye biashara, tunaendelea kuimarisha. Kwa hiyo nitumie nafasi hii niupongeze uongozi wa Chuo cha Elimu ya Biashara, wahadhiri wote, wafanyakazi, walimu na wasiokuwa walimu, kwa kuandaa kauli mbiu hii nzuri na yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Naamini kauli mbiu hii mlikuwa mmekaa mkaangalia mazingira tulionayo, mkaitengeneza hii ili kutoa ujumbe stahiki kama ambavyo nimeeleza kwenye nyanja zote. Chuo cha Elimu ya Biashara imeonyesha na dhamira ya dhati ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kutuletea taifa letu maendeleo, na nitoe rai kwa vyuo vingine kuunga mkono, lakini pia kuiga mfano wa Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kuandaa makongamano muhimu kama haya yanayojumuisha wataalamu kutoka ndani na sekta binafsi kuja kujadili juu ya mwenendo wa biashara hapa nchini. Malengo yetu, nataka tupanue taaluma husika, lakini nia yetu hasa kutoa nafasi ya kubadilishana uzoefu, lakini kila mmoja atajifunza kutoka kwa mwenzake na tupanue wigo wa tafiti katika sekta mbalimbali ndani ya tasnia ya biashara. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nilipokuwa hapa Dr. Jaffa alikuwa ananiambia kwamba katika kongamano hili zimeandaliwa mada mahususi zitakazosaidia washiriki kuelewa changamoto na fursa zitakazojitokeza katika mazingira ya biashara na uchumi, na pia kuziandalia mapendekezo na mkakati. Na hata nilipomuona Mheshimiwa Kanali Simba Kalia, nilijua kongamano hili lazima litapata kitu chenye yeye, historia yake ya utumishi wa umma, Mara kadhaa amepata nafasi ya kutoa wasilisho mambo ya biashara na uchumi. Hata baada ya kustaafu, taifa linaendelea kumtumia. Na yeye ndio alianzisha EPZA. Amejenga misingi imara na inaendelea EPZA kukua, na hasa tunapounganisha sasa EPZA na TIC ni sehemu ya maandiko yake na mapendekezo yake. Tunataka tukuambie kwamba mapendekezo yako tunayafanyia kazi. Tayari waraka ushafikishwa bungeni, mswada ushaingia bungeni, tupate kuridhia sasa na kutunga sheria ya kuunganisha TIC na EPZA. TIC ambayo inatafuta uwekezaji iende EPZA kutumia fursa za maeneo ya uwekezaji. Tunakushukuru sana kwa mapendekezo yako. Asante. Na hivyo sasa, kupitia mada zitakazojadiliwa tunatarajia yafuatayo. Moja, washiriki kupata fursa kutathmini jinsi nchi yetu inavyoweza kubadilika na kuendana na mabadiliko yakiwemo ya tabia nchi, ya kiteknolojia na uchumi wa dunia. Haya maeneo ni muhimu kuyajadili. Lakini mbili, washiriki mtapata fursa kupendekeza taratibu za biashara ambazo mnaona zinaweza kuwezesha uchumi wa taifa hili kuwa endelevu. Lakini taratibu hizi zinahusu vikwazo vya kiutawala kama vipo, vikwazo vya kisheria kama vipo, viainisheni. Na nataka muhakikishe kuwa biashara zinachangia katika kulinda mazingira ya ustawi wa jamii yetu. Haya yote tunatarajia kupitia kongamano hili. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba biashara si tu zinanufaisha wamiliki, bali pia zinachangia kwa namna jumuishi katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Tunajua wako wanaofanya biashara, lakini huyu mfanyabiashara mbali ya kwamba atapata faida, lakini tunaamini kwa kufanya kwake biashara ananufaisha pia na jamii. Leo Dodoma, pamoja na kwamba ni mji wa kiserikali, lakini tunaona biashara inakuwa zaidi kwenye sekta mbalimbali, mahoteli, lakini biashara za maduka, nguo, magari sasa yanauzwa Dodoma, una haja ya kwenda Japan. Tunakuza biashara, na biashara hii mbali ya mfanyabiashara kwamba anapata faida, lakini jamii inatengenezewa mzunguko mzuri sana wa kiuchumi, na tunawaona tukipita pita hapo Royal ghafla ghafla hapo tunakuta watu wanavyosongamana hapa. Hizo ndio biashara hizo. Kwa tumeona kwamba kitendo cha kuweka mada mahususi zitakazojadiliwa katika kongamano hili ni dhahiri kwamba chuo chetu cha biashara na waratibu wa kongamano hili mmedhamiria kuchangia nguvu, maarifa, ujuzi na rasilimali katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita, na hasa katika kuleta mageuzi ya kiuchumi na kuboresha mazingira ya biashara yenyewe, jambo ambalo sasa tunaona huku tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Kule Zanzibar wanasema yajayo yanafurahisha, yajayo. Ndugu washiriki, mimi natambua kwamba kongamano hili ni la kitaaluma na hasa linahusu maendeleo ya biashara na uchumi. Kama nilivyosema awali, msingi wa kongamano hili ni kujadili namna bora ya kuimarisha na kuendeleza taaluma ya elimu ya biashara ambayo ndio nguzo muhimu ya uchumi duniani, na sisi Tanzania tunatumia njia hiyo hiyo kuimarisha nguzo zetu za umuhimu za uchumi hapa nchini. Na serikali kwa upande wetu kupitia sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 imeelekeza somo la biashara liwe la lazima kwa wanafunzi wote kuanzia mwaka wa somo 2025 mpaka 2026 na kuendelea. Kwa hiyo hii ni fursa kwa vyuo vya elimu ya biashara kuanzisha na kuendeleza kozi mbalimbali. Na nashukuru makamu mkuu wa vyuo ameeleza hapa, Dr. Hosea ameeleza namna ambavyo kuna kozi mbalimbali, lakini pia Profesa Loga ameeleza wanaanzisha kozi nyingi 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 za kutoa fursa watu wa ngazi mbalimbali kuja kupata taaluma ya biashara. Huu ndio mkakati ambao tunaueleza. Na hivyo basi hii fursa kwa vyuo vya elimu ya biashara kuanzisha na kuendeleza kozi maalum za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa walimu ili kufikia malengo ya kuimarisha taaluma ya elimu ya biashara hapa nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia tayari imeanzisha mtaala wa somo la biashara katika mfumo wa elimu wa ngazi ya sekondari kwa lengo la kuandaa vijana wetu kuwa na ujuzi na wa msingi katika biashara na ujasiriamali. Lengo hapa ni kuwawezesha wahitimu wa ngazi ya elimu ya sekondari kuchangia kwa ufanisi kwenye uchumi wa taifa letu. Na kupitia mtaala huu tunatarajia kujenga kizazi chenye uwezo wa kufikiri kibiashara zaidi. Lakini pia nataka tuone wakitumia fursa zilizopo kwa kuanzisha miradi mbalimbali. Na nchi yetu ina fursa mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa alipokuja kwenye nafasi ya kuzungumza nasi ameeleza fursa zilizoko Dodoma. Mpaka madini yako Dodoma, na amesema bado tujayatumia vizuri. Anatumia nani? Ni sisi. Anatumia nani? Ni hawa vijana wetu. Kwa lazima tutengeneze mazingira kupitia kongamano hili watu wapate nafasi ya kwenda kushiriki katika kila fursa ili kutengeneza biashara zao. Kwa tutumie nafasi ya kuanzisha miradi mbalimbali hii ili tuweze kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwenye maeneo haya. Mtaala ambao sasa tunao una faida nyingi ikiwemo kuwawezesha wanafunzi kuwa wabunifu. Na kwenye eneo hili Wizara ya Elimu imeanzisha Siku ya Ubunifu Tanzania, ambako vijana kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo vya elimu ya kati na vyuo vya elimu ya juu na wajasiriamali hupata nafasi ya kwenda kuonyesha bunifu zao. Lakini pia tunaongeza nafasi za ajira na kuimarisha sekta binafsi ambayo ndio injini ya maendeleo endelevu. Hawa vijana baada ya kuwa wanamaliza shule watakuwa huko wakiamua kuanzisha biashara mbalimbali, na anapokuwa huko tayari huyo ni mtu wa sekta binafsi. Na ndio kwa sababu serikali tumeimarisha mahusiano ya sekta hii ya umma na sekta binafsi ili kuunganisha nguvu kwenye sekta hizi mbili na kulifanya taifa hili kuwa endelevu, na hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Tunataka tuone kila mtu ambaye anaamua kujihusisha na shughuli za kiuchumi apate mafanikio. Sera nzuri, sheria zinaruhusu, kanuni na fursa zinaendelea kuboreshwa. Haya ndio mambo ambayo tunataka tuwaambie Watanzania. Kwa mtakapomaliza hapa, Mheshimiwa Waziri, wala usisite kufanya press kueleza mafanikio ya kongamano hili, maazimio ya kongamano hili. Watanzania wajue na wajenge imani kwamba kongamano hili la chuo chetu cha biashara ambalo limejumuisha wataalamu wa vyuo vyote linakwenda sasa kuimarisha kwa kuunganisha nguvu na serikali katika kupanua wigo wa ufanyaji biashara. Chuo chetu mmeboresha sana mtaala wenu, mmezalisha walimu wenye weledi mkubwa tena kwenye masomo ya biashara kupitia programu za shahada ya kwanza ya biashara na ualimu. Kwa hiyo tumieni nafasi hiyo katika kudhihirisha kwamba maboresho mlioyafanya haya yanakwenda kuleta tija nchini. Dr. Kennedy Hosea alipokuwa hapa aliiomba serikali kuunga mkono jitihada za vyuo vya biashara. Mimi nataka nikuhakikishie kwamba serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea, imefanya na inaendelea kufanya. Katika kipindi cha uongozi huu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tumeona ongezeko kubwa la bajeti kwa wizara. Kwanza tumeanza na wizara yenyewe ya viwanda na biashara, lakini pia ongezeko hili limeenda pia kwenye wizara ya elimu, sayansi na teknolojia, ambao ndio wanatengeneza sera, hususan katika utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kupata idadi kubwa ya wasomi. Na hatujaishia tu elimu ya juu, sasa tumeshuka mpaka elimu ya kati, nao pia wanapata mikopo. Lengo ni kuwawezesha vijana wa Kitanzania ambao wangeshindwa kwenda shule waende vyuoni wakapate taaluma mbalimbali ikiwemo na hii ya biashara. Kwa hiyo serikali yetu inapofanya haya, lengo hapa ni kuongeza fursa kwa vijana wengi kupata elimu ya juu na ya kati, na hivyo kuendeleza malengo ya kujenga taifa lenye wataalamu wa kutosha kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tumeanzia kwenye bajeti. Lakini mbili, Maboresho ambayo yanaendelea kufanywa ya kuimarisha elimu ya biashara yenyewe ni sehemu ya mkakati wa kuunga mkono jitihada za vyuo vyetu vya biashara. Kwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za utekelezaji ili sasa malengo ya ufanyaji biashara yaweze kwenda. Lazima huku tuanze kujenga msingi wa kuwa na miundombinu wezeshi ya ufanyaji biashara nchini. Wote mnajua kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya kuimarisha miundombinu ya usafirishaji ili kuwezesha wafanyabiashara, wajasiriamali kuchukua bidhaa kutoka eneo A kwenda eneo B na kurudi kwa haraka. Barabara, network ya barabara nchini imeimarika. Mikoa yote sasa unafika kwa lami. Na sasa tunaingia kwenye wilaya. TARURA wako kule wanafanya kazi za kuunganisha wilaya na wilaya. Swala usafirishaji wa njia ya anga, wote ni mashahidi. Ndege sasa inaenda kila mkoa, na tunaendelea kujenga viwanja vya ndege kwenye mikoa ambayo haina viwanja vya ndege, ili ndege ziende, wajasiriamali huko wasafiri kwa ndege wakitaka. Sasa hivi kusafiri kwa ndege sio issue, pesa yako tu. Zamani ilikuwa anasa. Tena msafiri kwa ndege alikuwa anatembea na tiketi na peperushi, yani watu waone kama anasafiri kwa ndege. Lakini sasa hivi sio issue. Lakini tumeimarisha pia usafirishaji kwenye maji. Tumejenga meli ziwa Victoria, ziwa Nyasa, zinafanya safari kwenye ziwa, lakini tunaenda mpaka nchi jirani ya Malawi. Ziwa Tanganyika sasa hivi tunakarabati MV Liemba na kujenga bandari kadhaa mpaka kule Kasanga mkoani Rukwa, ili kuwezesha meli yetu, na tunaunganisha na upande wa Kalemie nchini Kongo. Kwa hiyo usafiri kwenye ziwa uko vizuri. Ziwa Victoria, ile meli yetu MV Mwanza wakati wote itafanya kazi, itaanza kazi, ishakamilika. Kwa hiyo kwenye maji inaimarishwa. Sasa tunaenda na standard gauge ambayo sasa ndio tunakuja. Leo Dodoma kwenda Dar sio masaa 7 tena, matatu tu. Na huku nakunywa na chai. Tanzania oye! Biashara oye! Unajua wanasiasa bila kuweka oye hatuendi. Ni wataalamu. Leo nataka niwasikie wataalamu mkisema oye, nimewasikia. Kumbe na nyie huwa mnashabikia mambo. Kwa hiyo tunaendelea, lakini uzalishaji wa umeme sasa tunaenda kwenye hatua nzuri. Na tunapeleka umeme mpaka vitongojini, ili mjasiriamali huyu msomi anayepata elimu ya biashara akirudi kijijini hana sababu ya kuhamia Dar es Salaam. Huko huko biashara zinafanyika, masoko atayapata huko, usafirishaji atafanya huko, na kwa kuwa sasa tunafanya biashara kidigitali atafanya biashara huko huko. Na sekta ya utalii nayo imeimarishwa kupitia ile filamu ya Royal Tour, imeshafungua milango mingi. Watu wamegundua kama kwenye utalii kuna biashara. Wako watu kazi yao kutambulisha kwamba ukija Tanzania na kupokea mie, nitakutafutia eneo la kulala, nitakupa usafiri wa kwenda porini na nitakupeleka pori unalolitaka. Hao wapo na ni sasa hivi ni mamilionea, wanapata fedha yao. Nenda Arusha, ona mfano huo. Na sasa utalii wa ndani ndio unaimarika. Semina hii, Mheshimiwa Waziri, na sisi mkoa wa Dodoma tuna eneo la utalii. Hapo Kondoa kuna mbuga pale inaitwa Mkungunero. Hebu fanyeni kama wanavyofanya Arusha. Mnakuwa na kongamano la wataalamu hapa, wanatumia akili siku tatu. Siku ya nne wapeleke Mkungunero. Sasa mkuu wa chuo, hawa wataalamu wamekuja kutoka kote nchini, wengine hata Mkungunero ndio kwanza jina wamelisikia leo. Wapelekeni Mkungunero. Msogee pia kidogo Tarangire. Kutoka hapa mpaka Tarangire masaa 2, masaa 4 watazunguka mbugani, mawili mengine wanarudi masaa 8. Si siku moja hiyo. Mna shida gani? Mheshimiwa Waziri anaumiza kichwa hapa, mabasi atapata wapi? Lakini muhimu sana sasa Sekta hii tuibainishe, na lazima wajasiriamali wajue, nyie mjue mnapotengeneza sera, mnapokwenda kuelekeza fursa, muieleze pia na ya utalii. Hata hapa Dodoma utalii upo na mnakotoka utalii upo. Tunatumiaje maeneo hayo? Tumieni kongamano hili kuwaambia Watanzania fursa ziko huko. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe maelekezo muhimu kwenye baadhi ya maeneo na mengine mtasheneza kupitia mjadala wenu. Kwa wizara, la kwanza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mkishirikiana na wadau wengine kwenye sekta hii ya elimu, endeleeni kuimarisha na kuboresha mifumo ya elimu ya biashara katika ngazi zote za shule, vyuo, na kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya soko la ajira ambalo leo tunatamani tulifikie. Na muhakikishe kwamba mitaala inazingatia mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia. La pili, taasisi za elimu na zile za mafunzo ya biashara, hakikisheni mnakuza ushirikiano na sekta binafsi. Ushirikiano huu utasaidia sana katika kubaini mahitaji halisi ya soko na kutoa mafunzo na elimu inayoendana na mabadiliko ya sekta ya biashara. Taasisi za elimu zinahitaji kutengeneza fursa za mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi kwa ushirikiano na makampuni ya biashara. Nimekusikia mkuu wa chuo, nimekusikia Dr. Hosea mwenyekiti, namna ambavyo mnapanua wigo wa kozi mbalimbali za muda mfupi mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Haya ndio ambayo na mimi nasisitiza kwamba endelezeni jitihada hizo. Tatu, kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa kushirikiana na taasisi za umma na binafsi, fikirieni namna kuongeza jitihada katika kukuza ujasiriamali hapa nchini, na jambo hilo mlifanye kwa Watanzania wote, vijana, watu wa umri wa kati, lakini pia hata watu wazima. Anzisheni vituo vya ujasiriamali kwenye maeneo muhimu. Dodoma wameanzisha eneo linaloitwa Machinga Complex, limekutanisha wajasiriamali wote wako pale, kila mmoja anapata fursa yake. Na naambiwa ni kwa sababu tusitembei usiku wa manane, naambiwa mpaka saa 8 usiku mpaka asubuhi biashara inaendelea. Na imefika sasa hata familia zinajua umuhimu wa kusimamia biashara yao. Tumeambiwa pia ziko familia zimepangiana muda wa kuja kuuza hizo mali. Mwingine anaanza asubuhi mpaka saa 8, mwingine saa 8 mpaka saa 6, mwingine saa 6 mpaka asubuhi. Haya ndio mambo tunataka tuyaone na yanafanyika huko nje. Na wakati mwingine ukienda huko nje, ukija leo unamkuta sio yule uliyomkuta juzi. Kumbe wanafanya zamu, familia inafanya zamu. Je, na sisi tunayo hiyo? Tulizoea kuona Wahindi tu, lakini Waafrika sisi kila mmoja ukikaa wewe siku haupo unafunga duka. Umwachii mama wala mtoto. Unaogopa utatoka na chochote. Lakini lazima tupanue wigo, tuwe na mawazo ya kibiashara wote. Tujue namna ya kuanzisha, namna ya kuendesha, lakini pia kufanya tathmini. Nne, katika enzi za mabadiliko ya kidigitali kuna umuhimu wa kutumia teknolojia katika kuboresha elimu ya biashara. Hii inahusisha kutumia jukwaa la mtandao kutoa mafunzo ya biashara, na kwa hiyo vyuo vyetu anzisheni majukwaa ya biashara ili kuzungumza biashara, kutoa mafunzo ya biashara, na watoa mihadhara ni sisi tu wataalamu. Na hapo mnaweza majukwaa haya yanaweza kuwa ya ngazi tofauti tofauti, na hawa wasomi walikuwa mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, na wapangiwe session zao wakatoa uzoefu wao wa taaluma wanaoipata. Kwa tuwe na majukwaa hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulipokuwa unaendelea kuplani kuwa na jukwaa la vijana kwenye sekta ya ujasiriamali, wewe huna shida, tuna chuo cha biashara hapo. Wanafunzi wale wote 800 wale ni lecturers kwenye hiyo session yako, wana taaluma ya biashara wale. Kwa unaweza ukaamua kuanzisha katika kila wilaya, na unawaalika hawa wanachuo tu, alafu unamwalika na mkufunzi mkuu mmoja kuja kusikiliza kijana wake, na kwa hiyo wakufunzi atatumia nafasi hiyo kuassess vijana wao, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Natarajia lile kongamano lako lile, mmoja kati ya mwadhiri ambaye nitatamani kumsikiliza na mimi naomba nichomekee niwe mgeni rasmi siku hiyo, ili nije nisikilie msomi wetu anavyoshuka mambo ya kibiashara akihamasisha wenzake. Kwa hiyo hili ndio ile ambalo nimelisema hapa. Lakini pia matumizi ya programu za kisasa za biashara zipanuliwe, matumizi ya teknolojia yaimarishwe, na nitoe rai kwa taasisi za elimu na mafunzo ya biashara kujikita katika matumizi ya teknolojia hasa katika kuhamasisha ufanyaji biashara kwa sasa, kwa karne hii. Tano, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi za elimu kuhimiza wataalamu wetu mlioko vyuoni kuendelea kufanya tafiti. Najua leo mtatoa taarifa za tafiti zenu, lakini endeleeni kufanya tafiti na mtumie matokeo ya tafiti hizo kuboresha mbinu za biashara, lakini pia hata uboreshaji wa utengenezaji wa bidhaa ambazo zina masoko mazuri. Hii itasaidia sana kuboresha ubunifu na kuingiza kwenye ushindani wa ubunifu huo. Sita, kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha za kuanzisha miradi, kuanzishia biashara kwa maana ya mtaji, wizara tengenezeni utaratibu wa kuainisha maeneo yote yenye fursa za kupata mitaji kwa wajasiriamali wetu na ijulikane iko wapi. Tunaambia tunayo mifuko ndani ya serikali, wajasiriamali wajue. Taasisi za kibenki za kifedha ambazo zinatoa mikopo zijulikane, na nyie muwe mstari wa mbele kuzungumza na taasisi za fedha swala la marejesho na interest rate, ili pia kila mmoja anayetamani kuanzisha biashara ajue anapotaka kuanzisha biashara anatakiwa kuwa na sifa ipi. Moja kati ya sifa ni kuutunza mtaji, kuusimamia mtaji na kurejesha marejesho ya mkopo. Ukifanya hilo utafanya biashara vizuri na kila aina ya biashara. Na leo tumeona makampuni mengi yanakuja yanakopesha bidhaa mbalimbali, ufanye biashara alafu utamrejeshea. Nawe inafanya biashara pia. Kwa hiyo tuwape taaluma hii. Saba, kwa vyuo vya biashara, wekeni umuhimu wa kutoa elimu ya maadili ya biashara. Kuwe na uwazi wa ufanyaji biashara, uwajibikaji katika kufanya biashara. Hata kama biashara ni ya mtu binafsi, lakini muhimu sana watu wakajua namna ya kuwajibika kufanya biashara, uwazi katika biashara. Sasa tunajua kuna taasisi inakuja kuchukua kodi, lazima kuwe na uwazi hivi katika kufanya biashara. Lakini ukijua kwamba unalipa kodi, lazima ujijengee nidhamu ya kufanya biashara. Lazima uwaambie wateja wako, wewe dukani kwako unapatikana muda gani na unafunga muda gani, kila mmoja atabiri muda wa kuja kwa wakati wake. Kwa haya yanahitaji pia yafanywe na vyuo vyetu. Mnapopata nafasi huko kwenye mitaala yenu, haya lazima pia yaingie, ili vijana wetu wanapomaliza vyuo wawe na hiyo kichwani, alafu waende wakatekeleze. Hii itasaidia sana tabia, kuondoa tabia zisizofaa za leo anaonekana dukani, kesho haonekani, alafu mteja anakata tamaa na biashara inadorora. Ndugu wanakongamano, vyuo vya biashara, fanyeni mapitio ya mitaala yenu. Tunataka kuwe na mitaala inayowajenga wasomi wetu kupenda kubuni na kufanya biashara. Wasomi wetu wa sekta ya biashara ambao mko hapa, zingatieni mtaala wa biashara ili kila mmoja anapomaliza masomo afikirie zaidi kufanya biashara kuliko kusubiri kuajiriwa serikalini. Serikalini nafasi zenyewe zimejaa na wengi ni vijana wana miaka 30. Kwa ili atoke hapo mpaka awe na miaka 60. Kwa hiyo kuna miaka 30 mingine ya kusubiri. Sasa ukisubiri tu ajira serikalini, utakuwa na ilaumu serikali kila siku. Sasa vyuo vyetu kupitia mtaala wetu uanze kuwajenga wasomi kwa baada ya kusoma atumie elimu yake Kutekeleza yale aliyoyapata kwenye shule, kwenye masomo yake, katika kujipatia uchumi wake. Nimefurahi sana kuona nilipokwenda kufanya ziara Kilombero, nikakuta vijana watatu waliomaliza SUA wameamua kukaa Kilombero, wanafanya biashara ya mchele. Walikodi kwanza warehouse, godown, ghala, wakapata mtaji kupitia taasisi za fedha, wameanza kununua mchele na kujiunganisha na masoko. Masoko yenyewe shule za sekondari za boarding za serikali na binafsi, na taasisi ambazo zinahitaji mchele class 1 na masoko ya Dar es Salaam. Wanafanya biashara. Wa Kilombero mjini wanachukua kule Chita, wanaleta hapo mjini, halafu wanapeleka Dar es Salaam. Wako pale akiwa wanasafirisha na malori, mafuso yako pale, wanajiunganisha. Haya, tunataka kila mwanachuo anapomaliza elimu, basi elimu hii isaidie katika kuanzisha ujasiriamali baada ya kumaliza kozi. Nataka niwaambie serikali ya awamu ya sita, baada ya kugundua hili, tukalazimika kuiagiza Wizara ya Elimu. Na Mheshimiwa Rais alimwambia waziri kwamba tunataka tuone mnabadilisha mtaala. Mtaala huu wafanye wanaomaliza kozi mbalimbali. Baada ya kumaliza kozi ile itumike katika kuanzisha shughuli yoyote ile ambayo inaweza kumletea uchumi mfanyi wananchi huyu. Kwa hiyo nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza wote kwa kufanikisha uwepo wa mkutano huu ambao mimi naamini utajadili mambo mengi, na hayo mtakayojadili basi tupate mapendekezo, na kwa wakati wote wa mjadala hapa kutakuwa na viongozi watabaki hapa wakisikiliza, waziri mwenyewe au atamwachia katibu mkuu na wakurugenzi, lakini pia hata mkuu wa wilaya naye pia hapa Dodoma anafanya vizuri. Leo naweza nikamwombea udhuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya asihudhurie kwa sababu najua ana kazi kubwa. Nataka tu abaki ofisini, anafanya kazi, anaangalia TV. Kuna tukio kubwa Mwanza, na yeye ni mdau. Kwa hiyo nimwombee leo asibaki hapa. Wakikosa tukio leo huwa anaugua kabisa kabisa kabisa. Mheshimiwa DC. Ni nini vile? Simba anacheza Mwanza. Huwa anaugua kabisa sipoona hao watu wakicheza. Kwa hiyo namwombea udhuru yeye jioni ile, sasa akapewa ruhusa na mkuu wa mkoa akaenda huko ili aone. Lakini wengine wote mbaki hapa ili tupokee mapendekezo ya serikali. Lakini mwishoni yataratibiwa vizuri, yataenda wizarani.